Ah, kabisa. Ah. Nina hasira sana. Nina hasira. Haiwezekani. Hawezi angamiza mkuu wangu aliyekuwa analetea silaha, damu na viungo vya watoto. Na hasira sana. Na sijui nitafanya aje. Natumai itawezekana. Miungu ya kijana Mazuleta, juu kwa wakati huu niko peke yangu, sijui nitafanyaje. Na hasira kabisa.
Naona nashangaa sana, naona nasikitika sana, unashindwa ni lipi linaloendelea. Na hata ninavyoona, nimeona Kioko katika anga zangu za kuzimu anakaa ni kana kwamba anataka kuwapiku kinguvu. Musisite, musisite kamwe.
Ndio mkuu.
Nimekawia sana kabla ya kushiriki nanyi, sijakuwa nikiwaletea ujumbe, na ndio maanake nimekuwa nikifurahia sana kazi nzuri mliyofanya.
Ndio mkuu, nakubaliana na wewe. Na mahali ulipo, natumai uko pamoja nami mkuu.
Ninafahamu haujajua mahali ule mwili uliopo.
Ndio mkuu, sifahamu hata.
Mwili ule tayari umechukuliwa na unatumika katika kazi ya Mwenyezi Mungu, na msipochunga itakuwa ni tisho kubwa. Nafurahia sana vile ninavyoona wanavyohangaika. Mke wa yule mliyemuua anayefahamika katika jina Sharon na mume wake huyo anayeitwa Steve. Ninafurahia ninavyoona jinsi yule mwanamke anavyohangaika, sivyo?
Ndivyo mkuu.
Sasa hivi ninataka huo mwili wa mkuu wako ukaanza kutafuta, na sasa hivi ninataka nikaweza kutumanisha kivuli chake ambaye kitakuwa mtashiriki pamoja katika kufanya kazi hii. Unataka nikusaidie vipi?
Ndio mkuu, nakubaliana na wewe
Sema tatizo lako.
mkuu.
Mimi naweza omba, nina ombi moja. Kwa sasa niko peke yangu, nahitaji mtu wa kufanya naye kazi.
Usijali, usijali ndugu yangu, nilifurahi sana wakati ambapo ulishiriki nami na lengo letu lilikuwa kumwangamiza Kioko.
Ndio mkuu.
Wacha nikakuonyeshe kuna nguvu.
Ndio mkuu.
Abudu sasa hivi, abudu kuacha miungu, piga magoti yako chini.
Miungu wa mzee Mazuleta na kijana Mazuleta na kuhitaji mahali hapa.
Sodakta, sodakta, sitokuacha kamwe. Sasa hivi ninataka nikutumanishe kivuli cha mkubwa wako. Nitakapohesabu tatu utakuwa umeweza kukiona. Mara ya kwanza, mara ya pili, mara ya tatu. Kazi rahisi, kazi rahisi. Nilikwambia vipi?
Nakubaliana nawe mkuu. Amuka. Naona damu yako iko kwenye mkono wangu, kwa hivyo natumai itafanya kazi na wewe. Na hii damu nataka nikupe kinga nayo. Hiyo ni kinga hiyo, hakuna atakaye kuona. Na kuwa wewe ni kivuli, itabidi nitafute mwili wako. Na na hasira sana na waliofanya hivi tutawatafuta, tuangamize moja baada ya mwingine. Na hasira sana, niko na hasira. Hii ni damu ya mkuu wangu inayotiririka kwenye mikono zangu. Waliofanya hivi tuko nanyi, utafanya jambo. Nataka nikuzingire, pata hakuna mmoja atakaye kuweza. Utafanya kazi inavyofaa, na kuwa wewe ni kiumbe na spirit na kuzingira, na usiogope hata, hakuna atakayeweza kufanya jambo.
Kama vile mnavyoniona mahali hapa, nimekuja kuwaambia, sijaja kwa ubaya, nimekuja kwa amani. Wachaneni na hiyo kazi mnaifanya, manake itakapopandwa na hasira, kwa kuwa mnamwangaisha kijana wangu Kioko, nitawaangamiza.
Usisikize mtu, usisikize hata.
Siwezi sikia, tuachie kazi na tutaendelea. Wewe kwanza, wewe hakuna venye uko wewe. Wewe ni umbo sana, wewe ni matako wewe, hakuna venye uko. Yeah. Unajua kuna venye uko. Kwanza nyinyi ndio jaribu kuniua. Mimi nakupiga.
Ninakuhurumia sana.
Unahurumia nani? Mimi? Ah, mimi huwezi nihurumia. Mimi wewe ndio nakuhurumia.
Ukafahamu kiumbe unachobishana nacho
Ah, nini? Kiumbe gani hicho?
sio kiumbe cha kawaida,
Asiogopangi kitu chochote.
na kukaribia karibu na Kioko ni kucheza na maisha yenu.
Sijaogopa. Maisha nani? Ye.
Nina uchungu sana ninapoangalia vile ambavyo yule mwanamke anavyolia, kwa sababu mliweza kuangamiza mke wake, lakini mtume aliweza kunituma, kwa maana ule mwili ulikuwa mwili mtakatifu, akaamua kuutumia katika kazi yake. Sasa hivi nimekuja kuwaamuru, wachaneni mnayafanya, komeni kabisa, manake sitaki kupandwa na hasira.
Hatuachani. Tutaendelea.
Usitamani nipandwe na hasira,
Ukipanda na utafanya nini?
usitamani nipandwe na hasira.
Sikuogopi mimi, pando nayo ikue venye nakuwa.
Usinisogelee.
Utafanya nini? Ndio mimi hapa. Utafanya nini? Utafanya nini wewe? Wewe unafanya nini? Hakuna kitu.
Ameelekea wapi?
Unayemtafuta huwezi muona, ako na nguvu,
Ninaona mnazidi kupita njia nisizotaka.
na zile nguvu ako nazo mkuu wetu ndio aliyotupea. Kwanza huwezi kitu,
Ninawapa onyo, ninawapa onyo,
hakuna onyo unayetupea.
kaeni mbali na mambo ya Kioko.
Nimekwambia uwezani, hauwezani,
Inafahamika mnacheza na akili yangu.
hauwezani hata
Koma.
hauwezi. Na vile tulivyoangamiza uwe mwenye tulikuwa nadhani ni Kioko, Bwana Sharon, pia wewe tunaenda kukuangamiza.
Ungalijua ni nani unayezungumza naye namna hii, ungalikuwa umeshakoma.
Siwezi kungoja hata na siwezi kukaribia, lakini niko na mkuu ataweza kupigana na wewe. Na kuna ile
Ndio mliniua.
kabisa. Mkuu, napokea nguvu ulizonipa na msaidizi ulionipea. Nimepokea, nimeweza kupokea.
Yashafa.
Save.